Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo katika somo la 7 katika lesoni yetu ya mwongozo wetu ambao unasema upendo na haki ya Mungu. Somo la 7 linasema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Karibu tujifunze pamoja na endelea kubarikiwa. Kabla hatujaanza, kaka Method, naomba tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu ketie mahali pa juu, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa wakati huu tunapokwenda kujifunza mwongozo wa Biblia. Uwe pamoja nasi, fungua mioyo yetu ili tusikie sauti yako ikinena nasi kwa utukufu wa jina lako. Amina.
Amina. Fungu la kukariri linatoka Yohana 16 mstari wa 33 ambayo linasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa katika somo letu hili la uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu, je, ni vitu gani ambavyo tutakuwa tukiviona katika somo hili kaka Henry?
Asante. Kwa kweli majaliwa ya Mungu mambo yataenda vizuri tu. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na tumezoea mara nyingi sana kusema kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi mambo yani unapokuwa tuna conclude kitu tunaambia bwana Mungu akijalia mambo safi. Sasa katika somo la juma hili tutakalo kwa tunakitazama itagusia habari ya majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Haya majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni yapi? Kwamba tumekuwa na imani mara kadhaa ambayo tumekuwa tukiitumia, ambayo imani zetu zimekuwa zikituelekeza kwamba kuamini kwamba kila kitu Mungu ndiye anayeamua. Kila kitu Mungu ndiye anayepanga. Kila kitu Mungu ndio anayeamrisha kiwe hivi. Na ndio maana utasikia kauli za watu wanakuambia sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Ni kauli zinazotumika za kudhihirisha kwamba, kuonesha kana kwamba Mungu anafurahia sana watu wanapokufa. Ni kauli ambazo zinatumika mara nyingi sana, watu wamezoea. Lakini tutakachokitazama sisi ni kinyume chake na jinsi ambavyo tumezoea kutumia kwenye mazingira ya kawaida. Tumezoea kumsingizia Mungu kwa kila kitu, na ndio maana tumepewa fundisho linasema uhuru wa kuchagua, alafu tutauona upendo wa Mungu hapo hapo, alafu na majaliwa yake. Yaani upendo wa Mungu na majaliwa yake yamesimama katika upande gani sisi tunapokuwa katika nafasi ya kuchagua. Ndio maana ukiangalia fungu letu la kukariri hili, naambiwa kwamba hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Yapi? Yale maneno ya Yesu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nini?
Ulimwengu.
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 Anaanza kwanza kwa kututia moyo. Ametuambia mapema ili kwamba atakapotokea mambo ya namna hiyo tusianze kupata shida, tusianze kupata mtafaruku, tusianze kupata wahaka kichwani. Ila sisi kwa sababu tuko duniani, ziki ipo kama tulivyoona juma lililopita, tatizo la nini? La uovu.
La uovu.
Na watu tumekuwa na maswali mengi kutokana na jinsi ambavyo uovu unavyokuwa inaenea, lakini tuliona kwa juma lililopita kwamba uovu na nini? Kuna mwisho. Hata Mungu mwenyewe hapendi nini? Uovu.
Uovu.
Sasa tunapokuja katika kipengele cha uhuru wa kuchagua, halafu tunataja na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, alafu na upendo wa Mungu, maana yake tumekuwa tumemsingizia Mungu mambo mengi ambao wakati mwingine ni matokeo yetu sisi wenyewe nini? Ya uchaguzi. Nadhani mtazamaji asikae mbali juma hili. Yaani atapata vitu vingi sana vya kujifunza kwamba ni sehemu gani panaonyesha kwamba ni uchaguzi wa kwetu na ni sehemu gani hapa ni majaliwa ya Mungu kabisa tumeyaona. Asante.
Asante sana kaka Method.
Naam.
Kuna neno hapo limetumika ambayo tunakutana na uovu hapo katikati, ambao tumeshaona upendo wa Mungu, tumeshaona majaliwa ya Mungu. Sasa uhuru wa kuchagua ukiwekwa hapo katikati, alafu tukizingatia kwenye muktadha wa uovu, je, unabadilishaje haya mambo yote katika taswira yetu na kwa Mungu?
Asante sana mwenyekiti. Kimsingi Mungu ameweka wazi sana mambo haya mawili, kwa sababu mwanzo dhamira ya kwanza ya Mungu ilikuwa kwamba sisi tusijue uovu.
Lakini sasa baada ya kujua uovu, Mungu anatuwekea kitu kinachoitwa uchaguzi. Na kwenye somo lililopita mwalimu wenu ameielezea vizuri, tuliona vizuri sana kwa uwazi ya kwamba uhuru wa kuchagua alionao mwanadamu ni mkubwa sana. Na tunaona kitu hiki ya kwamba nafasi ya kupotea kwa mwanadamu ni ndogo sana kuliko nafasi ya kuokolewa ni kubwa sana. Mungu ametoa nafasi kubwa sana ya kuokolewa kwa mwanadamu. Hivyo tunaona kwamba majaliwa ya upendo wa Mungu, uhuru wa kuchagua ni kwamba daima Mungu anatuwazia mema na anatarajia kwamba tuchague jambo jema ambalo litatusaidia kwenye maisha yetu. Sasa kusingekuwa na uhuru wa kuchagua, Mungu angeamua tu kwamba unataka kwenda sehemu fulani, anabonyeza tu button kwamba unakaa sehemu fulani.
Sure.
Kwa hiyo unakuwa hauna uhuru wowote wa kusema kwamba mimi nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Lakini Mungu muda wote anatupa option. Na unaona hata tunapokwenda kwenye njia zisizofaa, Mungu anaturudisha kwa namna nyingi, kwa njia nyingi anaturudisha, lakini tunapokaidi kabisa anatuacha na tunaona madhara.
Nachagua sisi.
Asante. Basi ndo hayo mambo ambayo tutakuwa tukiangalia wiki hii. Tutaona jinsi uhuru wetu wa kuchagua unavyotuathiri, na pia ni kukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba mtazamo wa wetu sisi kwa Mungu lazima uwe sahihi ili tuweze kuwa katika upande sahihi katika mambo yote ambayo tunayapitia ulimwenguni, na pia katika imani yetu kwa Mungu. Lazima mtazamo wetu kwa Mungu uwe sahihi.
Amen.
Na katika wiki hii tutarudia tena kitu hicho. Basi tupate ombi tunapoishia hapa. Asante Bwana kwa kuwa unatufundisha, endelea kusema nasi, sema kupitia sisi. Utukufu wako ukaonekane, ukapate kuelewa mapenzi yako na kuwa na amani na matumaini. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amina.